Napenda sana kuwashukuru kwa zawadi mnazotupatia. Mungu azidi kuwaongezea pale ambapo mmepapunguza na pia muweze kuwasaidia na wengine ambao hawajiwezi.
Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripota ni mimi Bella John. Shirika la Beyond the Classroom Walls likiongozwa na mkurugenzi mwanzilishi Bwana Anthony Mselema wametembelea baadhi ya familia zisizojiweza kujikimu kimaisha katika wilaya ya Arumeru, kata ya Olturumet, kijiji cha Kwenya mkoani Arusha na kuidhinisha mahitaji muhimu kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Akizungumza na Arusha TV, Bwana Anthony Mselema hapa analizungumzia lengo la kuanzishwa kwa shirika hilo.
Okay, kwa jina naitwa Anthony Mselema Ton Tiger, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Habari Maalum, lakini pia ni mwanzilishi wa tukio kubwa kabisa la Beyond the Classroom Mall ambalo lengo lake ni kuwafanya wanavyuo kuweza kufanya vitu ambavyo huenda inawezekana ni ngumu kuifanya ukiwa darasani. Mojawapo ni kuonyesha talenti zao, umeona, kupata elimu ambayo iko nje ya darasa, lakini kubwa zaidi ni kuweza kurudi kwa jamii, kuweza communicate na jamii, lakini pia kuweza kusaidiana na jamii sehemu ambayo ina uhitaji. Na hiki ndicho ambacho tumeenda kukifanya leo, kurudisha kwa jamii. Mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa kiukweli, na nafurahia sana the way ambavyo wanafunzi wa Chuo cha Habari Maalum wanasupport hili jambo na wanaliona jambo la muhimu sana kurudisha kwa jamii. Hii ni mara ya pili, tulianza semester iliyopita, umeona mwezi wa kwanza mwaka huu tulifanya, hii ni mara ya pili semester nyingine, kwa tunasema ni a new season, new experience, Beyond the Classroom msimu wa pili. Na kwa taarifa tu ni kwamba tutaendelea kufanya hivi na hivi na hivi na hivi kila siku, kwa sababu msimu ujao, yani semester ijayo, kutakuwa kuna msimu wa tatu wa Beyond the Classroom More. So mwitikio ni mkubwa na unaendelea kutia moyo kwamba hiki kitu ambacho tunafanya ni kitu cha msingi sana.
Sambamba na hayo, wadau waliojitokeza katika shughuli hiyo hapa walipongeza shirika hilo na kutoa wito wao kwa jamii.
Naitwa Hadija Msagati, ni memba wa Beyond the Classroom Wall. Kikubwa kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tumeweza kugusa familia mbalimbali kwa kidogo tulichokuwa nacho tumeweza kushare nao. Kwa ni hivyo tu, napenda kuwasihi wanafunzi wenzetu wawe na huo moyo, waendelee kuwa watoaji, maana ukitoa ndivyo kadri unavyotoa ndivyo unavyozidi kupokea. Kwa hiyo nimeenjoy kutembelea familia mbalimbali, kubwa sana nimefurahishwa na familia moja ambayo mama aliweza kuchukua watoto wa jirani yake akaamua kwenda kuwalea, ana watoto 11. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ni watu wenye moyo wa kusaidiana.
Mimi kama Medlin katika familia hii napenda sana kuwashukuru kwa zawadi mnazotupatia. Mungu azidi kuwaongezea pale ambapo mmepapunguza na pia muweze kuwasaidia na wengine ambao hawajiwezi. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Esther Sanare, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Osiligi. Tunawashukuru kwa kututembelea sisi na watoto wa BFA. Asanteni kwa kututembelea, asanteni kwa mlichotuletea, sio kidogo. Karibuni mjisikie mko nyumbani.
Kweli nashukuruni sana jinsi mlivyonitembelea na watoto wangu wote. Kwa kweli Mungu awatie nguvu, Mungu awaongezee mlichopunguza, Mungu awabariki. Kwa kweli nawashukuruni sana, karibuni tena.